Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, moja kwa moja tuko katika eneo ambalo adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya kusimikwa kwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Njombe, na hapa mbele yangu niko na kiongozi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na mjitambulishe mbele ya waamini ambao wanakutazama hivi sasa. Utueleze jina lako nani, lakini utueleze maandalizi yamefikia wapi, na hapa tukitazama maandalizi yakiendelea kwa ajili ya adhimisho hili kubwa kabisa ndani ya kanisa Katoliki.
Jina langu Padre Laurian Kayombo, mratibu wa liturujia jimbo. Kuhusu maandalizi kwa ajili ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa askofu mteule Eusebius Samuel Kyando yanaendelea vizuri, na sasa tuko katika hatua za mwisho nakamilisha ujenzi wa majukwaa. Majukwaa mengine tayari yameshakamilika na mambo yote yanaenda vizuri. Tunatarajia mchana wa leo tunampokea kutoka huko aliko, anaingia hapa jimboni, na wageni wengine pia wataingia, wengine walishaingia jana, na wote tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante sana. Kwa ujumla tumeona matenti, tenti la kwanza liko juu na huku ndiko ambako kutakuwa na altare yenyewe ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Lakini kule juu kanisani pia tumeona kuna matenti, maana yake kwamba kutakuwa na sehemu tatu ambazo waamini watafuatilia ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu.
Tunategemea watu watakuwa wengi sana, na kwa kuwa ni kipindi cha masika, hatutaki wapate tabu katika kufuatilia adhimisho hilo adhimu katika jimbo letu la Njombe. Kwa hiyo watakaokosa nafasi katika uwanja huu ambapo hatari itakuwepo, wakae mahali popote pale kwenye tents, na huko kutakuwa na television zitakuwa zikionyesha matukio yote yanayotokea hapa, na wengine watakaa kanisani, kanisa kuu la jimbo, na huko pia kutakuwa na television pia, maana tuna imani kwamba watu wanaweza kujitokeza kwa wingi sana kutokana na hali hii ya masika, wasihangaike mahali pa kukaa palipo salama.
Mtazamaji mpendwa, baba yetu mtumishi wa Mungu mkuu wa liturujia hapa jimboni Njombe anatuthibitishia kwamba mambo yanakwenda vizuri na kila kitu kiko vizuri na mambo yameandaliwa vizuri ili waamini wote waweze kushuhudia Mhashamu Baba Askofu mteule Eusebius Kyando aweze kuwekwa wakfu na kusimikwa rasmi kuwa mtumishi wa kuwachunga kondoo ndani ya jimbo Katoliki la Njombe. Hakika mambo yanakwenda vizuri na mimi nimshukuru sana baba kwa kuwa pamoja nasi katika eneo hili na mambo yanaendelea vizuri kama unavyoweza kuona, kila kitu kiko vizuri kwa ajili ya adhimisho la sadaka ya misa takatifu ya kusimikwa kwake Mhashamu Baba Askofu mteule wa jimbo Katoliki la Njombe. Hakika.